Bwana, mimi naitwa Yasini Rajabu Lusuro, ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Shabiki wa Simba kindakindaki. Simba ikipigwa bwana hadi unalia.
Bwana, naumia sana sana, tena zaidi ya sana. Yani naumia ile, yani naumia, yani zaidi hata, yani sijui hata nisemeje yani.
Wanasema tangu Fadlu Davids aondoke Simba inacheza vibaya na inapata matokeo lakini ndio hivyo papatu papatu. Wewe unasemaje?
Bwana, hilo ni sahihi kwa sababu timu inaonekana kama inacheza vibaya, inaonekana na sisi kama wana Simba nashukuru Mwenyezi Mungu, Simba yetu kwanza imefuzu kutokana na game ya juzi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ila tunaitakia kila laheri Simba huko mbeleni itapokwenda. Mimi naamini itakuwa vizuri katika michuano ya kimataifa haswa.
Wanasema kuondoka kwa Fadlu Davids imekuwa ni pengo kubwa sana kwa klabu ya Simba.
Hilo linajulikana kwa sababu timu haina kocha. Hilo linajulikana, ni sahihi kwa sababu timu haina kocha na au makocha wenyewe wanakuja wa siku mbili tatu hivi na hivyo, kwa hiyo inaonekana timu yani haina yule muunganiko, yani hata mimi mwenyewe nashindwa jinsi ya kuelewa baadhi ya, yani Simba inapata matokeo kutokana na mchezaji mmoja mmoja, yani ambao uwezo wao pia tunauona, ndio Simba inapata matokeo.
Watu wengi wanamlalamikia Jean Charles Ahoua kwa kukosa nafasi za wazi katika mchezo uliopita. Pengine Simba ingefungwa ingekuwaje?
Bwana, yani kama mimi mshabiki wa Simba Sports Club kwa stani ningeumia sana, na lawama zote sina za kumpelekea zaidi ya kumpelekea Charles Ahoua, kwa sababu ilikuwa game anaimaliza mapema na mambo mengine yangeendelea. Kwa hata sisi tulikuwa tunaangalia mpira, tungekuwa tunaangalia mpira kwa roho safi, lakini yeye ndo amesababisha kuwa mpaka tunashikilia bomba. Waswahili wanasema kwamba kushikilia bomba dakika ngapi? Na maana kama wale angepata hata goli moja, ina maana kwamba sisi tungefanyaje? Tungetoka, ambacho kitu iko wana Simba sio mazoea yetu, tushazoea mwaka nusu, mwaka robo mpaka fainali.
Wanasema kwamba Jean Charles Ahoua aliposhinda goli nyie mlishangilia, lakini amekosa magoli mnaanza kumzomea kwamba nyie mashabiki ni vigeugeu.
Yani kanuni yangu mimi mshabiki kama mshabiki nataka nihakikishe kwanza mpira ucheze uingie nyavuni. Yani haijalishi kwamba kaingiza nani na kwa wakati gani. Na kinginecho mshabiki lazima nihakikishe timu yangu inapata ushindi. Umeona? Kwa hiyo vitu vyote, upataji wake wa goli kwangu mimi ni furaha na ukosaji wake wa goli kwangu mimi ni karaha. Kwa sababu yule kaajiliwa ni kwa ajili ya kushinda. Yaani haijalishi kwamba yeye ni mtu aina gani, kwa wakati gani, lakini yeye kasajiliwa pale kwa ajili ya kuipa Simba furaha, haswa sisi washabiki.
Pengine ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana katika kikosi cha Simba hivi sasa?
Mi katika ingizo la sasa hivi liloingia, na sio kama kusemea sijui ni nani, lakini yule mtoto yule nani yule mfupi mfupi hivi.
Morris Abraham.
Kwa wastani nimemuelewa sana. Anajua kwamba wana Simba tunahitaji nini na anajituma. Haswa timu inapokosa mpira, inapopata mipira, tunamuona anajua, kijana wetu anajua sana.
Kwa kiwango cha Morris Abraham unamfananisha na mchezaji gani ambaye amewahi kupita hapa nyumbani Tanzania ama nje ya Tanzania?
Bwana, kiwango cha Morris Abrahamu bwana kimekuwa kikubwa sana. Sana, kimekuwa kama cha wamepita wachezaji wengi kama Sako, kama wanamuita Konde Boy, nani yule Luis Miquissone, ndo kiwango chake ndo kile kile. Anajituma na anajua kukaa na mpira. Kwa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuna mchezaji ambao kujivunia, isitoshe ni Mtanzania, anaonyesha kiwango bora zaidi.
Inasemekana wana Simba hamna umoja, ndio maana mnaporomoka hivi na kiwango chenu hata ndani ya uwanja kinakuwa kibovu.
Kutokuwa na umoja wana Simba, tunaporomoka hivi, kiwango chetu kinaonekana kwamba ni kibovu. Labda unifafanulie zaidi, ni wana Simba au ni Simba yenyewe kwamba ni washabiki? Anapo sijaelewa, kwa sababu kama sisi kama washabiki ni wajibu wetu kuhakikisha kwenda uwanjani na kushangilia timu yetu na kununua jezi. Umeelewa? Na chochote kinachotokea kwenye timu inabidi tuwajibike nacho. Wana Simba sisi sio kama watu wengine. Na maana wana Simba sisi tunahitaji mpira mzuri. Umeelewa? Hata kama timu haifanyi vizuri tunahitaji mpira mzuri pia. Tunaamini timu yetu iko bora. Na kama iko bora hatuhitaji tena yale maumivu ambayo yalotokea juzi yakajitokeza tena. Natakiwa ni viongozi wajipange, waonyeshe jinsi Simba jinsi ilivyo. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba huko mbele tunapokwenda, kwa sababu sisi sio watu wa nyonde nyonde kimataifa kama hivi. Tumeumia kwa sababu hatujazoea timu yetu kucheza hivi kama ilivyocheza mpira juzi.
Sawa, katika zile timu nne za juu katika ligi kuu ya NBC, Singida Black Stars na Azam FC nazo zimejizatiti kweli kweli na zimesajili vizuri. Unaona akienda kutoa challenge katika ubingwa wa ligi kuu?
Challenge ipo. Challenge ipo, na tukifanya uzembe sisi ambao wakubwa tunaweza tukafungwa.
Sababu wamejitahidi, wamesajili vizuri, na isitoshe kama mimi ni mwanasoka nafuatilia sana game za Singida, nafuatilia game za Azam, naziona, naona kwamba kuna kitu ambacho kipo. Wanaweza, yani wanaweza kwa sababu wenyewe wamesajili kwa ajili ya kushindana. Sasa hivi mpira kiwastani timu zote yani zimesajili kwa ajili ya kushindana, na haswa tunabidi tuwe makini tuoneshe ushindani wa kutosha, kwa sababu ligi yetu sisi ni kubwa. Umeona, inaangaliwa Afrika Mashariki na Kati kote inaangaliwa. Kwa hiyo tukizungumza kama hivyo ushindani sababu umekuwa mkubwa, tena mkubwa haswa.
Vipi kuhusiana na ushiriki wa timu zetu huko kimataifa?
Timu zetu kimataifa ushiriki kwa sasa hivi siwezi nikazungumza kwa sababu sasa hivi hatua zote imevuka hadi Mwandege, imevuka nini hizo. Sasa sijajua huko mbele ya safari itakuwaje, lakini tunaonekana tuna mwanzo mzuri kiwastani. Kama sisi wa Tanzania tuna mwanzo mzuri hasa kimataifa.
Sawa, neno moja kwa klabu yako ya Simba kwa maana ya viongozi lakini pia mashabiki wenzako. Nini kifanyike ili mrudi katika mstari?
Mimi cha kwanza ni kocha. Cha kwanza apatikane kocha, kisha alafu tena naamini timu itakaa vizuri, sababu hatuna kocha na hata wachezaji unaona wengine walikuwa hawaanzi, pia nao wameanza. Kwa hiyo nataka aje kocha, tujue timu inachezaje. Basi mimi langu ndio hilo tu, viongozi wajitahidi kuleta kocha alokopo iko sahihi, na viongozi pia nao waangalie kwamba nani anafaa nani hafai kwenye timu. Basi sisi tunaachia viongozi. Kikubwa mimi kama mshabiki nahitaji timu ishinde, ipate matokeo.
Nikushukuru sana.
Haya, asante sana ndugu yangu.